Ni Fullshangwe TV, habari zaidi.
Niwaombe waheshimiwa madiwani, nyie ni wawakilishi wa wananchi, maeneo mlipo panatekelezwa miradi mbalimbali. Hakuna mradi ukasema huu ni wa kitaifa, ili mradi uko kwenye eneo lako unawanufaisha watu wako. Maana mtu anaweza akasema kuna mradi wa DMDP unatekelezwa Temeke, si barabara gani, si nini nini, usijihusishe nao. Hapana, uangalie mradi huo kwa sababu unahudumia wananchi wako. Natambua zipo huruka za watendaji wetu, anaweza kuwa meneja wa TARURA, wa TANROADS, waratibu wa DMDP. Unafika unaambia mimi ndo diwani wa kata hii, mbona mnachokifanya sio? Anaambia wewe, sisi wewe wala husiki hapa. Wengine wanaweza kaeleza hivyo, lakini sio kweli. Ili mradi uko kwenye eneo lako, Mheshimiwa diwani, simamia kuona miradi ile inatekelezwa na inakuwa katika kiwango kinachotakiwa. Wananchi wetu wanachukia sana wanapoona hela za serikali zinatolewa halafu miradi inatekelezwa kwa kiwango ambacho sio kizuri. Kwa hiyo jihusisheni na miradi mbalimbali ya maendeleo katika kata zenu. Nyie ni wajumbe wa kamati za siasa kwenye kata, mnao uwezo wa kutoa maoni yenu mpaka yakafika kamati ya siasa ya wilaya ambako DC yupo anawajibika pale. Ikienda kamati ya siasa ya mkoa, mkuu wa mkoa yupo anawajibika pale. Kwa hiyo pazeni sauti katika miradi ya maendeleo katika kata zenu, ifanyike vizuri na kwa muda uliopangwa. Lakini pia Temeke, meya hapa ameeleza vizuri, amejimwamba fai, mna hela, mna mapato, nataka kuyaona kwenye miradi ya maendeleo. Msiogope, mthubutu, msifungwe mkasema sisi hatupaswi kujenga barabara. Amueni, TARURA ajenge, TANROADS atajenga. Hata nyie mkiamua tunataka barabara ya kilomita 5, amueni. Tutatafuta tu namna ya kuitekeleza. TARURA mpo? Washirikisheni madiwani. Toka mmepewa sasa mamlaka yale, mnaona kama sisi ndo sisi bana. Nyie mnatokaje na barabara bila kuwashirikisha madiwani? Mnakaa ofisini muamue tu hivi hivi. Tunajua. Mimi nishakuwa mbunge, naelewa. Wacheni madiwani, ingieni, wasikilizeni. Wataongea na mwingine atavuta huku, atavuta huku, atavuta huku, atavuta huku. Lakini mnapata ile picha, mawazo yao wana nyie ndio mnaweka sasa vipaumbele. Mnaambia miaka hii, mwaka wa kwanza utafanya hivi, mwaka wa pili utafanya hivi, mwaka wa tatu, mwisho yote unakuta mmewazunguka zunguka, angalau nao wanaridhika kwamba mmewasikiliza na miradi inatekelezwa. Lakini ile ya kukaa tu kwamba tumeshaamua sisi bwana ndo wataalamu, alafu after all tu sisi tumepewa mamlaka, umeelewa? Hizo lugha hawapendi kusikia. Mimi nishakuwa mbunge, tulikuwa tunagawana mpaka mafuta kwenye barabara, sungula mdogo, sungula mdogo. Naambia sasa hela haitoshi, basi mnaambiwa tu bana, okay, milioni 6 6 kila kata, kuridhisha tu. Atakaye tafuta greda atafute, ataweka mafuta huko, angalau na mimi niburuze barabara zangu, impact inakuwa ndogo. Ndio ikaja TARURA sasa. Sasa tumieni forum ya madiwani kuwasikiliza, mjadala muone, alafu nyie sasa kitaalamu mnakwenda naambia bwana, tumeona kipaumbele iwe hivi, Iwe hivi, iwe hivi, lakini tunafanya kwa awamu. Shirikianeni. Hawa watapata pesa, watawaajiri nyie. Tunataka barabara ya kwetu ya kilomita 5 ya lami, tunakuajiri wewe, hela tunazo sisi, tutalipa sisi, si ndio mwenyekiti? Sasa mkianza kuwaweka mbali watatafuta watu wengine. Kwa hiyo tunajenga nyumba moja. Kwa hiyo msisite. Lakini pembezoni huko wananchi wana shida ya barabara, wangependa tu hata kuchongwa. Msione shida mnapoona kwamba tunahitaji kitendea kazi, labda bwana tununue mtambo usaidie saidie huko. Fanyeni maamuzi. Sisi tunapokea, sisi tunaangalia. Mimi si ndio mkuu wenu wa mkoa? Si ndio nayesimamia mamlaka hizi? Hata virusa vyenu vya kwenda kujifunza sina saini mimi. Tushirikisheni kwamba bwana tunataka hiki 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 hiki. Ndio maana anakuja kwenu tuongee lugha moja. Tutangulize maslahi mapana ya wananchi wetu. Niwahakikishie waheshimiwa madiwani, ofisi yangu, na hasa ninapomuona diwani yoyote, mimi nitakuwa mwepesi sana kumpokea kwa sababu ni mwakilishi. Ni mwakilishi wa wananchi. Kwa hiyo tumekuja kama rasi alivyosema, naomba ushirikiano wenu. Kwa hiyo miradi ya maendeleo, lakini kuna zile asilimia, msisite kwamba asilimia fulani inatakiwa ipelekwe kwenye shughuli za maendeleo. Kwa hiyo naamini hilo mnaweza mkalifanya. Jambo lingine ni mapato, ameeleza mkuu wa wilaya. Dar es Salaam hii ni mkoa ambao unachangia wa kwanza katika mapato, katika pato la taifa. Tuendeleze historia hiyo ya ukusanyaji wa mapato. Mapato ndio kila kitu ili serikali iweze kuhudumia wananchi katika huduma za jamii, lazima iwe na mapato. Niwapongeze Temeke na manispaa zingine zote, mnafanya vizuri. Kwa hiyo tuongeze kasi ya kukusanya mapato na kubuni vyanzo vizuri vipya vya kutuingizia mapato. Lakini kubwa katika mapato, ile 10% iende kama inavyotakiwa. Kila fedha inayopatikana iwe robo mwaka, mmepewa taarifa ile, 10%, waheshimiwa madiwani, hakikisheni inakwenda kwa wahusika. Msikopwe. Si mmenielewa eh? Wataalamu ni wajanja sana wakati mwingine. Mnaweza mkafika pale mmepanga kuwa wakali sana, kwa nini hela haijaenda? Halafu yale mapokezi yao tu unasikia, mheshimiwa, kikao chenu cha siku moja, lakini leo tumeandaa posho ya siku hizi. Sindano ya ganzi hiyo. Alafu unasema jitahidini basi na nyie bwana. Msirudie tena. Siku hiyo imepita, sio? Temeke oye. Wanalao jambo watafanya yao. Nyie komaeni. Wateteni, waambie tunawashukuru sana, lakini kwa nini hampeleki? Tunataka hela iende, kwa sababu zile hela ni za wapiga kura wenu, akina mama, vijana, walemavu. Kwa hiyo msiniangushe, lakini taarifa zilizopo Temeke mnafanya vizuri. Unajua mimi ni mwalimu, kwa hiyo napenda kuchomekea vitu ili watu wanielewe vizuri. Swala lingine ni kero za wananchi. Tujielekeze katika kutatua Kero za wananchi. Kwa waliofanya kazi na mimi watajua kwamba ninapoongelea swala hilo namaanisha nini. Mimi sio mtu wa kukaa ofisini. Falsafa yangu, palipo na changamoto, kero ya wananchi, mimi nipo. Yaani nikisikia mahali fulani napenda kuwepo. Nitaweka utaratibu. Pale Mbeya nilianzisha huu utaratibu ambao ulichukuliwa nchi nzima. Kwa hiyo na hapa nitauendeleza. Na nimefurahi bwana, nilikuwa namnong'oneza rasi katika halmashauri zote nilizopita, nyie mna ukumbi mzuri. Nikaa nakula njama hapa na rasi, nyie hamkusikia kwamba bwana vikao vyetu vingi vitakuwa huko. Lakini havitoingiliana na vya Mheshimiwa Meya, maana itakuwa kero sasa. Kwa hiyo Temeke nimepapenda, maana ukienda pale kwa Songolo ka ukumbi kadogo. Ukienda, nimeenda Kigamboni ukumbi mkubwa, lakini hawajaa na facilities. Alafu Anatoglo tunaijua, au sio eh? Wa muda mrefu. Sina nataka kuja huko. Kwa hiyo mna ukumbi mzuri. Maana yangu nini? Nikiamua kuja Temeke kusikiliza wananchi kero, nikitenga siku moja ya kukaa ni kwenye ukumbi huo. Nitapita kila wilaya. Yaani mbali ya kuweka ziara kuna kata 102. Mungu akinijalia nikaendelea kuwepo, kila kata nitafika. Lakini kuwafuata kwenye kata haitoshi, natenga siku kwamba leo niko Temeke, itatangazwa mkuu wa mkoa yuko Temeke anasikiliza kero. Leo mkuu wa mkoa yuko Kigamboni anasikiliza kero. Leo yuko Kinondoni. Mahali ambapo ni wilaya kubwa, hata kuna majimbo mawili tutagawa. Ambaye anaenda leo jimbo fulani. Maana ukishasema Ubungo, atoke mtu mwingine Kibamba, alafu na pale Kibamba Ubungo. Kwa hiyo hata hapa Temeke tunaweza kusema basi leo jimbo la Temeke. Leo tutafute twende Mbagala. Tuwafikie wananchi. Wananchi wetu wana shida. Sasa msifurahie mimi kuja. Maana yake nini? Nataka niwaeleze. Wananchi wana tabia moja. Wanayemuona siku hiyo ndo mgeni kaja ni mtu mkubwa, hawa wengine wote wanawasahau. Yaani kwa mfano aje waziri mkuu leo hapa, aje rais, utasikia mheshimiwa, hao ulionao hatusikilizi. Kwa hiyo si leo tumekuja kukueleza wewe, na mabango haya labda ni kwa ajili hiyo. Sasa namna ya kuyaondoa mabango ni kusikiliza kero za wananchi. Kwa hiyo kama hao viongozi wakuu hawapo, nikifika mimi utasikia uongozi wa manispaa, mkuu wa wilaya, watendaji wa kata, hao wote. Maana yake ni kwamba na nyie mjiandae kutatua matatizo mengine kabla mimi hajanifikia. Akienda Gondwe akaenda kwenye kata, utaambiwa hao wote hawatoshi, wewe tu ndio unatosha. Ndio walivyo wananchi wetu. Hawa watu lazima tushughulike na matatizo yao, lazima tuwape matumaini, lazima tuwape elimu. Kuna mambo wanachelewa hata kuyatatua wenyewe kwa sababu ya kukosa elimu au maarifa ya kisheria. Nataka niwape mfano. Nilipoanzisha utaratibu huu, wewe bwana ulikuwepo, unaelewa vizuri sana. Mwananchi anakuja anakuambia, fulani umetoka wapi? Nimetoka Mbalali. Ana burungutu la karatasi. Nasema mkuu wa mkoa, nisikilize vizuri, Pokea hiyo. Hii ni kesi mahakama ya mwanzo nilishindwa. Umesoma vizuri? Pokea hii. Hii ni mahakama ya wilaya nimeshindwa. Pokea na hii ni mahakama kuu nao nimeshindwa. Sasa kwa sababu wewe umeteuliwa kuwa mkuu wa mkoa na rais amekuamini, hebu futa hizi hukumu zote. Wananchi wetu wanaamini hivyo kwamba ukishakuwa kiongozi, yani mahakama wao wala hawajui, wanasema hao wamefanya ni hila tu. Yaani wangepaswa wakanisikiliza wakaangalia na vielelezo, mimi nisingefikia hapa, na anaangua na kilio. Basi unatakiwa utumie busara kwamba nimepokea. Jamani, kuna wanasheria hapa, hebu kaeni na huyu mama tumshauri vizuri apate haki yake. Baadaye anaambiwa, mama, sasa hapa si mahakama kuu, tutakupa wanasheria wakusaidia ukate rufaa mahakama ya mkuu wa mkoa. Hata rais hata waziri mkuu hawezi kubadilisha. Sasa unakuta kile kipindi cha kukata rufaa kimesha, lakini yeye anaamini kwamba kiongozi yote anaweza katatua tatizo. Watu hao tuwasikilize. Kwa hiyo nimetolea mfano huo. Kwa hiyo tujitahidi sana kwenye ngazi ya tawi, kwenye ngazi nimekaa sana kwenye CCM huko. Baada ya kusema mtaa nasema tawi. Kwenye ngazi ya mtaa kuna mtendaji wa mtaa. Kwenye kata afisa tarafa, unamsaidia DC, kuna dasi. Tuwapokee vizuri watu na tuwasikilize na tutenge siku kweli za kusikiliza kero zao. Mimi nisingependa nikafika halafu nikasema hata hili. Kuna maeneo unakuta bwana watu wanasema bwana, hapa kuna kero ya kelele, hatulali, mziki. Of course la makanisa nishaongea na viongozi wa dini kwamba mtu kila akiamua ana kanisa lake huko, lakini hiyo off record eh? Maana hata siku ile niliwaambia kimya kimya.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.